Mtazamaji wa Djstv, hapa tuko maeneo ya Banda Kuu na kuna vikundi mbalimbali ambavyo vina kasida nzuri sana. Lakini kitu ambacho nimekiona, nimevutiwa na watoto wadogo ambao wanaimba kasida vizuri sana. So moja kwa moja utajua ni nani. Unaitwa nani?
Hamis Shaban Hamis. Ndio.
Eh?
Ndio.
Darasa la ngapi?
Form 1.
Form 1.
Eh.
Kitu gani kilichokufanya ukavutiwa kuimba kasida na usiwe mtangazaji? Kwa nini ukawa unaimba kasida?
Kwa sababu mimi nilianza kuimba kasida chuoni.
Chuoni?
Eh.
Unapenda kasida?
Ndio.
Sasa kama mtu atakuwezesha na wewe uwe unapata kuimba kasida vizuri, uwe na vitu vyako, vifaa vyako, utakubali kama hilo?
Eh.
Utakubali?
Ndio.
Katika ambao wanaimba kasida katika kijiji cha Nungwi, nani unamkubali zaidi?
Amri na Chori.
Amuri E bwana, basi huyo alikuwa ni Hamisi.
Na Chori.
Lakini bado tuko maeneo hapa hapa Nungwi na tunaangalia vipaji vya watoto wa Nungwi. So kuna mwingine ambaye mdogo naye nimevutiwa naye, atajitambulisha anaitwa nani na unaitwa nani?
Isopite Haji.
Sabro Haji. Unasoma skuli?
Eh.
Uko darasa la ngapi?
Form 1.
Form 1. Kikuwa mtangazaji kama baba yako?
Eh.
Kwa nini upendi utangazaji? Unapenda sana kuimba kasida. Na ulishaimba kasida ngapi?
Nyingi tu.
Ngapi?
Nyingi.
Nyingi. Kama ulishaikodiwa sehemu gani na sehemu gani kwenda kuimba kasida na ulipata manufaa gani pengine?
Sijakodiwa pahali popote.
Basi kumbe ni Isa, sio Sabri, anaitwa Isa. Hamisi, kuna chochote ambacho unahitaji msaada pengine na wewe utambulikane kuimba kasida? Hebu
Nahitaji ndio.
unahitaji? Hebu mwambie mbunge wako ama mwakilishi wako wa jimbo la Nungwi akusaidie nini?
Anisaidie kipaji niweze kuongeza kipaji changu.
Basi mpenzi mtazamaji wa Djstv, ulikuwa nami nikipata maili matatu katika kijiji cha Nungwi. Wapo wasanii wadogo ambao wana trendi, wanafanya vizuri. Popote kama umeguswa na kitu hichi, langu jina naitwa Djstv ambaye nilikuwa nakuletea moja kwa moja mubashara katika kijiji cha Nungwi.